Kwenye nafasi tena anaingia Deus Kaseke kwenye nafasi, anaweka mtu chini. Mkwaju wa penalty. Mchezo wa pili mfululizo wana concede penalty, akiashiria mpira uwekwe kwenye doti ya ndani ya 18. Kwanza alipoguswa, pengine wanaamini Deus alikuwa mbele zaidi. Wachezaji wa Fountain Gate wananyosha mikono kwamba wakati anagusa mpira mshambuliaji wa Pamba Kaseke alikuwa wapi? Mkono juu wa Amos Charles Kadikilo ulikuwa hapo, pengine akiamini walistahili. Matthew Tegis dakika ya 22 anaurusha mkuki ule ambao unakwenda kujaa kwenye net za Fountain Gate. Matthew, bao la utangulizi, meza kuu yote inanyenyuka. John Noble alikolala siko alikoamkia Matthew, ameupeleka upande mwingine kabisa. Pamba Jiji wanatangulia na Kamara Modu ameanzisha pembeni. Aya Ana Kimtambi, Salum Kihimbwa bado yuko nayo, anamtegea tena Ana Kimtambi, anaingiza kosa chini ndani kwenye nafasi, anaweka ndani kule. Elie Mokono anasawazisha na kuweka mambo sawa dakika 15 ya kipindi cha pili. Haraka haraka walianzisha, anafunga tena mpira ambao Kihimbwa alihold kisha akamtengea mtoa assist, mpira ambao uliguswa na ukaenda kuwekwa ndani vile vile alivyokuta Elie Mokono. Alikutana nayo Elie Mokono mara baada ya Salum Kihimbwa kuipika huku, lakini kuwekwa mezani kabisa kabla ya kula kwa kumaliza. Mpira ambao umekwenda kwenye net za Yona Amos. Hakuna mwenye clean sheet mpaka sasa, wote mashuka yao yamechafuliwa. Ibrahim amerejesha katika eneo la kucheza. Bakari imerejesha kule kule kwenye nafasi na kwenda mtu chini. Penalty! Pamba wanapata penalty dakika za mwisho kabisa, katika dakika zile za kuongeza. Lakini mlinzi wa Pamba, kati tukio linatokea hapo, mpira uliguswa ule ukawekwa kwenye eneo la kucheza, akaondoka Sadik Ramadhan. Kwa tafsiri ya mwamuzi ameicheza foul kwa James Mwashinga. Naam, John Noble akijaribu kucheza cheza kutafuta nafasi na yeye Matthew Tegis amekosa kwenye nafasi, wanatoa mpira nje. Mechi inakamilika. What a dramatic moment. Matthew Tegis Momanyi anashindwa kutumia mkwaju wa penalty, mkwaju ambao unagonga mwamba na kuwapa auheni Fountain Gate. Ndio wakati ambao Fountain Gate wanashangilia kwa kilichotokea. Uligongwa mwamba, akapata nafasi ya mpira wa pili ule ambao ulikwenda nje na mwamuzi kumaliza mchezo hapo hapo mara baada ya penalti kukoswa.